Mark chapter 10 verse 46 to 53. Tunasema somo yetu tunafundisha, tunaongelea hatua tano kusudi mtu apate kufunguliwa. Basi tunasoma katika kitabu ya Marko sura yake ya 10 mlango wake wa 46 mpaka 53. Karibu mtumishi wa Mungu tusomee neno la Mungu.
Amen. Kutoka kile kitabu cha Marko Mtakatifu sura ile ya 10, tunaanzia mstari wa 46. Neno la Mungu linasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Mstari wa 49, Yesu akasimama akasema, muiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Mstari wa 50, akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Amina.
Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Amen.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nasema tunataka kufundisha mwezi mzima au mwezi na nusu, tunaongelea somo hatua tano kusudi mtu apate kufunguliwa. Na mahali tumetoka kusoma maandiko matakatifu, Biblia inasema katika kitabu ya Mtakatifu Marko. Na Marko alikuwa kati ya wanafunzi wa Yesu 120 wale walimfuata Yesu mapema. Marko hakuneemika kuwa mtume, lakini Marko alibaki kuwa mwanafunzi wa Yesu. Lakini baada ya Yesu kufa Marko na kufufuka na kupanda mbinguni, Marko akaona na yeye kuna sababu aweze kuandika kitabu kuhusu maisha ya Yesu. Na kitabu ya Marko ni nzuri sana kupita vitabu vingine mingi kwa sababu ya sifa mbili. Sifa ya kwanza, Marko alikuwa kati ya wanafunzi wale Yesu aliwaita mapema. Kwa hivyo Marko aliona na kusikia kila kitu Yesu alifanya nini? Alifanya. Na ushahidi sahihi inakuwa na mambo mbili. Yohana anasema ni mimi Yohana niliona na kusikia haya mambo, ndio ninafanya nini? Na yashuhudia. Kwa hiyo kila kitu Marko aliandika aliona na kusikia. Hata wale wengine wote waliandika waliona pia na kufanya nini? Na kusikia. Lakini utofauti ya Marko na wengine, kando ya Yohana Marko kuona na kusikia, Yohana Marko amesomea masomo ya waandishi wa habari. Kwa hiyo yeye ni best. Unajua mwandishi wa habari akaripoti kuhusu jambo, anairipoti vizuri kushinda watu wengine wote. Hasa mahali Yohana Marko anasema Yesu akaenda Yeriko. Yeriko kwa Kiswahili maana yake nini? Yeriko maana yake mji wa harufu nzuri, sehemu ya starehe. Na Yeriko kwa Biblia inaandikwa mara 15 na utakuta mara 8 Yeriko watu waliiba kwa sababu kulikuwa mali mingi. Akana aliiba dhahabu Yeriko. Nani Zakayo aliibia watu wapi? Yeriko. Na Yeriko ni sehemu ya starehe. Sehemu ya starehe ni kusema kuna mali mingi. Watu wanaenda Dubai kwa sababu ni sehemu ya starehe. Watu wanaenda Manchester, kuna sehemu ya starehe. Na sehemu ya starehe kuna wasomi na wasiosoma. Sehemu ya starehe kuna matajiri, kuna maskini. Sehemu ya starehe kuna wenyeji na kuna wakua wasio wenyeji. Na wakati habari ilijulikana kwamba Yesu anaenda Yeriko, Biblia inasema Yesu akaingia Yeriko. Na watu waliokuwa wanajua maandiko, Biblia inasema mahali pote Yesu alienda alitenda mema. Na watu wa Yeriko wakamsubiri kwa sababu wana problem zao, waliokuwa na matatizo ya ndoa, waliokuwa na matatizo ya kimaisha, Waliokuwa na matatizo ya kiroho, walikuwa na matatizo ya kijamii, waliokuwa na matatizo ya kiafya, walimsubiri Yeriko kwamba mtenda mema anakuja. Na Biblia inasema Yesu akaingia Yeriko na akatoka Yeriko. Kitu inaniumiza, kila mji na kila jiji Yesu alikuwa anaenda, alikuwa anaponya, anabariki. Lakini Yesu akaingia Yeriko na akatoka Yeriko pasipo kufanya jambo yoyote. Sikuwepo, lakini najaribu kuangalia katika hatua ya kiroho. Kwa sababu katika kufundisha Biblia vizuri inahitaji mtu akuwe na picha nne. Picha ya kwanza inahitaji kujua historia ya Biblia. Picha ya pili inahitaji kujua jiografia ya Biblia. Picha ya tatu inahitaji kujua mazingira ya Biblia, na ndio picha ya nne inaweza kupeleka sasa vizuri kutaka kujua kiroho ilitaka kumaanisha nini. Wakati Yesu alikuwa anatoka Yeriko bila kufanya jambo yoyote, watu wa Yeriko wale waliomtumainia na kumtegemea kwamba mtenda mema amekuja, niko mgonjwa nitapona. Mtenda mema amekuja, niko maskini nitabarikiwa. Mtenda mema amekuja, sina kazi nitapata kazi. Lakini mtenda mema akaingia Yeriko na akatoka Yeriko pasipo kufanya chochote. Na baki na maswali, why? Kwa nini Yesu aingie Yeriko na atoke Yeriko pasipo kufanya jambo lolote? Jibu ni simple. Kwa Yesu kuingia na kusudi awaponye na washughulikie watu wa Yeriko, watu wa Yeriko walihitaji kufanya mambo mbili. Lakini matatizo hapa, watu wa Yeriko nakuta wanafanya jambo moja. Kwa sababu ukisoma katika kitabu ya Ufunuo sura yake ya 3 mlango wa 20, Biblia inasema Yesu anabisha kwa mlango, ukifungua ataingia. Akishaingia, Biblia inasema ataketi, na akisha kuketi ndio ataanza kuponya, kushughulika. Lakini watu wa Yeriko walifanya kitu moja. Yesu alibisha kwa mlango wa Yeriko na watu wa Yeriko wakamfungulia mlango, akaingia katika jiji ya Yeriko. Lakini kitu watu wa Yeriko hawakufanya kitu ya pili, watu wa Yeriko hawakumpatia nafasi Yesu ya kuweza kukaa. Na inamaanisha nini? Mlango, Yesu kubisha kwa mlango, Yesu abishe kwa milango ya jiji, Yesu abishe kwa milango ya taifa, Yesu anabisha kwa milango ya mioyo yetu. Na anapobisha kwa mlango, Yesu anataka kuingia. Yesu si dikteta. Ukimruhusu anaingia, ukikataa hataingia. Na tunapomruhusu, mara mingi watu wanamruhusu Yesu aingie kwa maisha yao wakiwa na sababu moja. Wanajua anaponya, anakomboa, anabariki, anafungua, anafanya miujiza. Sasa unakuta watu wanamruhusu Yesu aingie ndani ya maisha yao, lakini wanafeli katika hatua ya pili. Baada ya Yesu kuingia katika maisha yetu, atupatie nafasi, tumpatie Yesu nafasi ya kukaa. Ukiingia kwa ofisi unakuta yule anakaa kwa ofisi, kwa hivyo yeye ndio mtawala. Yesu kando ya kuingia kwa maisha yetu, Yesu anataka kutawala maisha yetu. Yesu hawezi kukomboa kitu kile kija afanye nini? Akitawala. Sasa kuna watu wengi sana wanaenda mkanisani, wamemruhusu Yesu aingie kwa makanisa, aingie kwa maisha yao, lakini hawakumruhusu Yesu aweze kutawala maisha yetu. Na ndio Biblia inasema Yesu ni Bwana na mkombozi. Yule kwa ofisi ni boss, ni Bwana. Yesu anahitaji kwanza number 1 akuwe Bwana, ndio number 2 akuwe nani? Mkombozi. Chochote Yesu atawale, Yesu aweze kukomboa. Kama Yesu atawale biashara yako, Yesu aweze kuikomboa biashara yako. Kama Yesu atawale ndoa yako, Yesu aweze kukomboa ndoa yako. Kama Yesu atawale utumishi wako, Yesu, kitu Yesu anataka anapobisha kwa maisha yetu, anataka akuwe Bwana na mkombozi. Na inawezekana unanisikiliza hapa, umefuata vipindi kwa radio, umeenda kanisani, na Mungu amependa usikie usiku wa leo hii neno. Yesu ashindwe kukomboa maisha yako. Yesu ashindwe kukomboa ndoa yako. Yesu ashindwe kukomboa mke wako. Yesu ashindwe kukomboa mume wako. Yesu ashindwe kukomboa watoto yako. Lakini kitu Yesu anataka kwa maisha yetu, anataka awe Bwana, a control kila kitu. Na chochote kile atakitawala, mapepo ipende isipende, nguvu ya giza isipende isipende, watu wapende wasipende, chochote kile Yesu atatawala, Yesu atakikomboa.
Sasa Biblia inasema Yesu sasa alipokuwa anatoka, leo anafundisha kuhusu hatua tano kusudi mtu apate kufunguliwa. Na Yesu sasa alipokuwa anatoka Yeriko, Biblia inasema njiani kukaketi mtu mmoja kwa jina yake Bartimayo, muombaji kipofu. Akaenda kuketi kwa njia mahali Yesu atafanya nini? Atapitia. Alijua Yesu anatoka Yeriko, lakini atapitia barabara fulani. Na alipoenda kuketi katika hiyo njia, njo ilikuwa hatua yake ya kwanza kuweza kumsaidia huyu mtu apate kupona. Nasema kusudi mtu afunguliwe kuna hatua tano. Na hatua ya kwanza iliweza kumsaidia Bartimayo kusudi apate kufunguliwa, kwa sababu aliamua kwenda kuketi katika njia Yesu atapitia. Hata kama Yesu angependa kumponya na Bartimayo anaenda kukaa kupita kwa njia Yesu, anaenda kuketi kwa njia Yesu atapitia, hakuna jinsi Yesu angefanya nini? Angemponya. Kwa hiyo kitu ya kwanza ilimsaidia Bartimayo apate kuona. Mtu aliyekuwa kipofu, alikuwa amefungwa na apate kufunguliwa, upofu wake upate kuondoka. Alifanya hatua yake ya kwanza, akaenda kuketi katika njia. Na umenisikiliza usiku wa leo, najua una problem, una matatizo ya kimaisha, una matatizo ya kiafya, una matatizo ya kindoa, una matatizo ya kiuchumi, una matatizo ya kiutumishi. Lakini kama unataka Yesu akuponye, Yesu ashinde kupona. Biblia inasema kisiwezekana kwa binadamu, kwake kinawezekana. Biblia inasema ana make way, anaweka njia mahali hakuna nini? Njia. Lakini kama unataka Yesu akuponye, Yesu anataka uende kukaa kwa njia hiyo yeye anapitia. Na ni njia gani hiyo Yesu anapitia? Kwa sababu Bartimayo aliamua kwenda kukaa kwa njia. Na ni njia gani Yesu anapitia? Ukisoma katika kitabu ya Yohana sura yake ya 14 mstari wake wa 6, Biblia inasema Yesu anasema mimi ni njia na kweli na uzima. Kwa hiyo Yesu ndio njia. Lakini ni njia gani hiyo tuko nataka kutafuta Yesu anapitia kusudi apate kupona? Yesu ni njia, lakini Yesu ana jina 32. Na jina kubwa ya kwanza ya Yesu kupita majina yote katika kitabu ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema mwanzo alikuwa neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo jina kubwa ya Yesu ama jina kubwa ya Mungu, jina yake anaitwa nini? Neno. Na kama unataka mbingu ipate kukuponya, lazima uende kuketi sehemu kunafundishwa ama kunahubiriwa neno ya Mungu, kwa sababu Mungu iko nyuma ya neno yake. Neno inaponya, neno inakomboa, neno inafungua, neno inabadilisha, neno inaumbwa. Na Biblia inasema na kila kitu kiliumbwa kwa neno. Vitu vyote kabla ya kuja kuwa kitu chochote, aliyekuwa mwanzo alikuwa ni neno. Kama leo tuna binadamu, aliyeumba binadamu ni neno. Kama tuna samaki, aliyeumba samaki ni neno. Kama tuna nyama, aliumba neno, ni neno. Kwa hivyo kila kitu kiliumba, na ndio Bartimayo kusudi apate kupona. Hatua yake ya kwanza alienda kuketi kwa njia mahali Yesu atafanya nini? Atapitia. Na Mungu mahali anapitia, Mungu anapitia kwa neno. Mungu iko nyuma ya neno yake. Na mahali pote utaenda kusikiliza kwa ibada, na kama hakufundishwa neno ya Mungu, hapo hakuna Mungu. Kwa sababu Mungu hatumuone. Mungu ni roho, na roho ana sifa tatu. Roho hana mwili, hana damu na hana mifupa. Lakini tunamuona Mungu tu kupitia nini? Neno lake. Man, nitakupatia mfano watu wengi waliokuwa na problem, na walipopata problem, lakini problem zao zilipona tu kupitia neno la nani? La Mungu. Na mahali Biblia inasema mahali pote Yesu alikuwa anapita, walikuwa wanamwambia Bwana, sema neno moja tu, mtumishi wako atafanya nini? Atapona. Na napenda kisha mafundisho, nataka kutamka neno moja peke yake ya Mungu kwa maisha yako na matatizo yako ipate kufanya nini? Kupona. Naweza kupatia katika Agano la Kale kisha niishie katika Agano Jipya. Katika Agano la Kale, katika Wafalme wa Pili sura ya 5 ukianza mstari wa 8 kushuka mpaka 14, kuna mtu alikuwa mkuu wa majeshi katika nchi ya Syria.
Nchi ya Shamu, na jina yake alikuwa anaitwa Naamani. Hata alikuwa mkuu wa majeshi, anapiga kila nchi, lakini huyu mtu alikuwa na matatizo ya ukoma. Na mfanyakazi binti wa Kiisraeli aliyekuwa anawafanyia kazi katika nyumba yao, alipokuja kugundua kwamba boss ana ukoma, ana magonjwa, na inawezekana uko mrembo lakini una matatizo ya kimaisha, inawezekana uko na kazi nzuri lakini una matatizo ya utasa, inawezekana uko hivi, uko hivi, iko hivi, lakini katika kiwango fulani mambo yako haiende vile inahitajika kwenda. Na huyu binti akamwambia mama wa nyumba, kama bosi wangu angekuwa katika nchi yetu, angekutana na nabii, na nabii angeweza kumponya mtumishi wa Mungu, angemponya Naamani. Naamani akaenda kumwambia mfalme wa Shamu, na mfalme akampa barua. Na mfalme alipompatia huyu mkuu wa majeshi, makosa huyu mkuu wa majeshi alifanya ni kwenda kwa mfalme wa taifa ya Israeli. Japo binti ya kusema ni mfalme atamponya, binti angesema angekutana na nabii mtumishi wa Mungu, Mungu angemponya. Na alipofika kwa mfalme, mfalme alipoona aletoa barua akaona kama ni uchokozi, wanataka vita na taifa ya Israeli. Mfalme aliporarua mavazi yake, Biblia inasema nabii Elisha akapata ujumbe, akamtumia mfalme ujumbe, akamwambia, kwa nini umerarua mavazi? Umtume huyu mtu kwangu na atapata kutambua kuona kwamba taifa ya Israeli na nani? Na Mungu. Na kwa hivyo huyu mtu anatoka kwa mfalme wa taifa ya Israeli, anaenda kwa nabii kwenda kumuona Mungu wa Israeli yule atayemponya. Lakini vipi Mungu anaonekana? Unisikilize vizuri. Biblia inasema alipoenda na msafara yake mzima, walipofika mbele ya nyumba ya Elisha, hata wajaingia katika nyumba, Elisha akamtumia ujumbe. Unisikilize. Mungu haiko nyuma ya maneno yetu. Mungu haiko nyuma ya sarakasi yetu, lakini Mungu iko nyuma ya neno yake kupata kufanya nini? Kuitimiliza. Kwa hiyo unapoenda kukaa katika njia mahali neno ya Mungu inafundishwa, hapo ndio mtu anafanya nini? Anaponya. Biblia inasema, unisikilize vizuri. Biblia inasema alipofika hawakuonana na mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akamtumia ujumbe kwa sababu ni nabii. Kwa hivyo Elisha akapokea neno ya Mungu direct kwa ajili ya maisha ya nani? Ya Naamani. Akamwambia uende kujitupa kwa mto Yordani mara 7 nawe utapona. Biblia inasema Naamani akakasirika, lakini hii ni neno ya Mungu. Hatumuone Mungu, lakini tunamuona Mungu kupitia nini? Neno lake. Neno linaponya, neno linakomboa, neno linabadilisha, neno linaokoa. Tamani asubuhi, tamani mchana, tamani jioni, tamani usiku kupatikana mahali kunafundishwa neno ya Mungu. Biblia inasema alikasirika, akasema alikuwa anakuja kutafuta uponyaji, lakini tayari alikuwa amejiwekea style ile yenye atapata uponyaji. Na kuna watu wengi wanataka Mungu awaponye, wanataka Mungu awabariki, wanataka Mungu awafungue, wanataka nyumba zao zipate kubadilika, familia zao zipone, lakini wamejiwekea style kwamba nikienda kule itakuwa hivi na hivi, na kama ina hii haitakuwa basi sitaona Mungu. Lakini kama tunataka kumuona Mungu, Mungu anaonekana kupitia neno lake. Akasema nilifikiri yeye mwenyewe atatoka nje. Nakwambia hata mtumishi wa Mungu akitoka nje, Mungu iko nyuma ya neno lake. Nilifikiri mwenyewe atatoka nje. Number 1. Number 2, atakuja kuniwekea mikono. Nakwambia hata tukuwekee mikono 600, kama Mungu haiko nyuma ya hiyo neno, ya hiyo maagizo, hakuna chochote kitafanyika. Ataniwekea mikono na ataita Mungu wake naye aniponye. Biblia inasema Naamani akatoka na hasira. Lakini anatoka na hasira, kitu nabii alimwambia, hii ndio neno ya Mungu na Mungu iko tu nyuma ya neno yake. Ukifanya kila kitu sawasawa na neno ya Mungu, Mungu iko nyuma ya neno yake. Biblia inasema waliporudia, anaenda na hasira, anarudia na matatizo yake. Njiani watumishi wake wakamwambia, boss, kama huyu mtu wa Mungu angekuambia mambo magumu. Na mara mingi watu wanafikiri Mungu anapatikana kwa mambo magumu.
Lakini Mungu hupatikana kwa mambo rahisi. Sasa kauliza, hiyo ni mito misafi kuliko mito ya Yordani. Nini ilimponya? Hiyo kutii hiyo neno ya Mungu. Aliposikia na kufanya sawasawa na neno ya Mungu, Mungu alikuwa nyuma ya neno yake na Mungu akaweza kumponya ukoma wake. Kwa hiyo kitu ya kwanza kama mtu anataka kufunguliwa, kitu ya kwanza kama mtu anataka kuponya, ni mtu kwenda kukaa sehemu anasikia neno ya nani? Ya Mungu. Nikupatie mfano wa pili katika Agano Jipya. Ukisoma katika Biblia, katika kitabu ya Luka sura ya 5, mtu kwa jina yake Petro alikuwa anaitwa mbele Simon, na huyu ni mtaalamu wa uvuvi wa samaki. Na katika utaaluma ya kuvua samaki, samaki wanapatikana wengi usiku kuliko nini? Mchana. Na walienda kuvua usiku, na si mara ya kwanza, ana experience, anajua wapi na wapi wanapata samaki. Na inawezekana uko unapitia matatizo mingi, una experience, una masomo, unazoea, unajua hiki na hiki, lakini unafeli tu kwa kitu kimoja, kwa sababu vitu yako yote unafanya au vifanyi kulingana sawasawa na neno ya Mungu, au vifanyi kwa sawasawa neno ya Mungu inasema. Na alipotumika usiku mzima akakosa. Nakwambia mambo yote tutaifanya kwa maisha yetu kama isindikizwe na neno ya Mungu itafeli. Kwa sababu kwa neno ya Mungu bila shaka kisiwezekana kwa binadamu, kwa Mungu kinawezekana. Na neno ya Mungu ndio Mungu. Kwa neno ya Mungu kila kitu kinawezekana. Biblia inasema asubuhi na mapema Yesu akawatokea, akampata Petro, wanasafisha nyavu, wanataka kurudia nyumbani wakiwa kwa hali mbaya, wametumika usiku mzima, hakuna chakula wamepata ya kupeleka nyumbani, na kama hakuna chakula hakuna samaki ya kuuza. Kwa hiyo maisha yanaenda mabaya. Na inawezekana mwaka jana umefanya mambo mingi kutokana na masomo yako. Inawezekana mwaka jana umejitahidi kwa njia mingi kutokana na akili yako. Inawezekana mwaka jana umefanya hiki na hiki kutokana na experience yako. Lakini ningetaka hii mwaka 2026, 2026 ufanye kila kitu sawasawa na neno ya Mungu. Neno inaponya, neno inakomboa, neno inaokoa, neno inaumba, neno inabadilisha. Kwa kitu ya kwanza inausababisha mtu apate ufungulivu ni kusikia neno ya Mungu, na unapoiamini na kufanya sawasawa na hiyo neno ya Mungu unapata mabadiliko katika maisha yako. Biblia inasema Yesu akaomba ingie katika chombo ya Simoni, na alipoingia, kitu Yesu alikuwa anafanya, anafundisha. Kwa sababu Biblia inasema imani waja kwa kusikia. Alipokuwa anafundisha neno, anafundisha neno, anafundisha neno, na Yesu alipoona hiyo neno inapata na nafasi kwa moyo ya Petro, Simoni, akamwambia, bwana mdogo, chukua nyavu yako. Hapa ni mchana na leo samaki wanapatikana usiku. Chukua nyavu yako, enda katikati ya bahari, utupe na utapata samaki wengi. Kibinadamu aliyehitaji kufunza mwenzake uvuvi ni Simoni. Simoni kwa umri alikuwa mkubwa kwa Yesu. Simoni alikuwa mvuvi kwa miaka mingi. Simoni anajua wapi na wapi, kwa hiyo ni mtaalamu wa uvuvi. Kwa hiyo kibinadamu ni Simoni alihitaji amfunze Yesu kuhusu kuvua samaki, na kibinadamu Yesu alihitaji kumfunza Simoni kuhusu kutengeneza viti, meza, vitanda, kwa sababu alikuwa fundi seremala. Lakini Yesu akamwambia, enda chukua nyavu yako, enda katikati ya bahari utupe na utapata samaki wengi. Simoni akamjibu Yesu akamwambia, mkubwa, sisi ni wataalamu, tumevua hapa, tunajua iziwa vizuri, na tunawavua samaki ni usiku si mchana, na tunajua wapi na wapi tunatupa kusudi tupate. Tumetumika usiku mzima. Shughuli yote unafanya bila neno ya Mungu unaifanya kwa giza, ni usiku, haiwezi kufanikiwa. Shughuli yote unaifanya bila neno ya Mungu, biashara bila neno ya Mungu ni shughuli inafanyika kwa giza, ni kazi ya shetani. Na kama kazi ya shetani ina mambo tatu, Yohana 10:10, inaua, inaiba na inaharibu. Shughuli yote kama unataka kuona nuru, unataka kuona mafanikio, unataka kuona kubarikiwa, unataka kuona kupona ya kweli, lazima shughuli yote ifanyike sawasawa na neno ya Mungu. Akamwambia tumetumika usiku mzima hatukupata kitu. Na inawezekana mwaka jana umepambana mwaka mzima, matokeo kuwa chochote, lakini nakushauri kwa sababu umesikia neno ya Mungu, Lakini napenda Simoni akamwambia, lakini kwa sababu taaluma yangu inaniambia samaki hawapatikani usiku, hawapatikani mchana, wanapatikana usiku. Taaluma yangu inaniambia muda huu ni kurudia, muda wa kurudia nyumbani, sio muda wa kwenda kuvua samaki. Lakini akamwambia, lakini kwa neno lako nitaenda kutupa. Na inawezekana umefanya vitu mingi kutokana na masomo yako. Inawezekana umefanya vitu mingi kutokana na experience yako. Inawezekana umefanya vitu mingi kutokana na ujuzi wako. Lakini this time, kwa wakati huu, ningekushauri vile vitu unajua, vitu unafanya, vitu unaishi, kama unataka kuona kupatikana mabadiliko itokee mara moja, uvichanganye na kitu na neno ya Mungu. Na Petro alipoenda kutupa, akavua, akapata samaki wengi. Sasa umenisikiliza, umenifuata kwa wakati. Kusudi Bartimayo apone, alienda kukaa kwa njia. Na njia Yesu anapitia kwa neno la Mungu. Neno la Mungu linaponya, neno la Mungu linaokoa. Naenda kuombea, eka mkono wako kwa kichwa. Na Baba, katika jina la Yesu, Baba, ndugu yetu huyu, mama yetu huyu, baba yetu huyu, wamesikia neno lako. Biblia inasema mtasikia neno langu na neno langu litawaponya wale wote walio na magonjwa ya mwili. Kwa wakati kupitia neno wamesikia, ninatangaza uponyaji. Roho wa uponyaji awaguse na kuwaponya wale wote wana matatizo, Baba, ya kindoa, matatizo ya kukosa mume, kukosa mke, matatizo ya kukosa ya utasa, kukosa kuzaa. Ninatangaza uponyaji. Bwana, leta jibu katika maisha yao. Wale wote wana problem, Baba, ya kikazi, hawana kazi au kazi duni haiendelee, Baba, ninaomba wafungulie milango, wabariki, washangaze katika maisha yao. Ninaombea wale wote wana matatizo ya kiafya, Bwana waponye, wabariki, inua watumishi wako, kazi yao bariki, kupitia jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Tunaachana. Naitwa Dr. Frank Byela Paul. Kanisa yetu ni Come and See Fellowship CLC, tuko Mbezi Beach Makonde. Tunakukaribisha. Namba yetu ya